Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea jengo lingine kabisa la kisasa na zuri lenye muonekano mzuri kama ambavyo unaweza kulitizama hapo, na jengo letu lina jumla ya vyumba vinne, ikiwa chumba kimoja ni master, vyumba viwili ni self na chumba kimoja pekee ndio single katika jengo hili. Pia kuna sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store, lakini bila kusahau choo cha public. Nikukumbushe tu wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kazi zetu kwamba muhimu zaidi ni kusubscribe katika channel hii, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unafikiwa na unapata notification au unafikiwa na video zote ambazo tunakuwa tunaziweka karibu kila siku. Kila siku tunaweka videos 4 katika mtandao huu wa YouTube. Kwa hiyo ukifanya hivyo, hakikisha una subscribe ili uweze kupata video hizo na uweze kupata notification kila tunapokuwa tunaweka video zetu. Kama nilivyoweza kukuambia, jengo letu hili lina vyumba vinne vya kulala, vyumba viwili ni self, kimoja master, lakini pia kimoja ni single, sebule, dining pamoja na store, jiko pamoja na choo cha public. Mchoro wetu by sample ndio kama ambavyo unauona hapa, na jengo letu lina upana wa mita 13 kamili, urefu wa mita 12.8. Kwa hiyo approximately ni sawa na 13 kwa 13. Kwa hiyo kama una kiwanja chenye upana wa jumla ya mita 17 na urefu wa mita 20 tuseme, ni jengo lina fit na linakaa vizuri sana. Kwa hiyo kama ni kiwanja cha 20 kwa 20, hapo ndo tunazungumzia kiwanja sahihi kwa ajili ya kujenga jengo hili. Kumbuka kuna baadhi ya nafasi ambazo huwa hatuzizungumzi kwenye plan, lakini zinakuwepo. Kuna nafasi kwa ajili ya kuanika nguo, sehemu kwa ajili ya kufulia nguo, sawa, sehemu kwa ajili ya kuchezea watoto, huwa hatuzizungumzi na hatuziweki kwenye plani. Ile ni nafasi ambazo zinahitajika kuwepo. Kwa hiyo tunapokuwa tupata nafasi ya kuzungumzia ramani kama hivi, lazima tukwambie kwamba lazima uhakikishe kwamba kuna nafasi zinabakia kwenye kiwanja chako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jengo pia linapata nafasi ya kupumua na linaweza kuoperate vizuri zaidi. Mtu anaweza kaingia ndani na kutoka bila kubanwa au kupata bughudha ya namna yoyote ile pale na vitu ambavyo vinakuwa vinatokea nje ya jengo. Lakini pia hata kama utahitaji kuweka fence, basi unapata nafasi ya kuweka fence na mtu anaweza akamove kwenda nyuma kuja mbele akipitia pande yoyote ile pale ya jengo. Jengo letu kama nilivyokuambia hapo, kuna ukiachana na sebule kubwa, dining, jiko na store, vyumba vya jengo hili ni vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master, chumba kimoja ni single na vyumba viwili ni self. Sasa kwa nini tumeweza kuweka choo kimoja? Ni kwa sababu katika nyumba yetu hii hapa tuna chumba kimoja tu ambacho ni single. Kumbuka hakuna choo cha wote ndani ya nyumba. Hicho choo ni kwa ajili ya wale ambao wanatumia chumba kisichokuwa na choo ndani, lakini na wale wageni baadhi, sio wote, ambao watatakiwa kutumia choo cha ndani. Kwa hiyo hizi ni picha za muonekano wa 3D ambazo tumeziandaa pia kuhakikisha kwamba unalitizama jengo hili vizuri zaidi na unaweza kuelewa kile ambacho mimi ninakizungumza. Nyumba ni ya vyumba vinne, chumba kimoja master, viwili self na kimoja ni single. Kwa hiyo hapa sasa unaweza ukapata wasaa wa kutazama. Ukiangalia kuna veranda mbili katika jengo letu. Veranda ya mbele ndio kama unaiona hapo, lakini pia tuna veranda upande wa jikoni, upande wa nyuma ya nyumba. Kwa hiyo mtu anaweza akaoperate shughuli za jikoni kwa kutumia mlango wa nyuma akitoka nje na kuingia ndani bila kuwabugudhi watu ambao wako sebuleni. Hii ni nyumba kubwa kwa sababu vyumba vinne ni nyumba ambayo ni nyumba ya familia. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba nyumba inaweza ikajioperate yenyewe bila hata kutumia mlango wa mbele wa nyumba, na shughuli zingine ziweze kuendelea na ziweze kukaa vizuri. Unaweza kutazama huu upande ndio upande ambao una choo cha public, lakini pia una vyoo viwili kwa ajili ya self zile mbili. Na vyoo ambavyo tumeweza kuvidesign katika ramani hii ni chumba kimoja cha choo kitumike kama bafu, lakini kitumike kama choo. Hii inasaidia zaidi katika kupunguza ukubwa wa jengo. Tukisema tuweke choo na bafu, ina maana jengo litakuwa kubwa, lakini tukifanya hivi jengo linakuwa dogo, lakini kila nafasi inakuwa imebuniwa kwenye ramani hii, basi inakuwa na matumizi yake. Kwa hiyo tunafanya mita moja itatumika na sinki la choo, japo sinki la choo hakuna sinki la choo ambalo ni kubwa lenye urefu wa mita moja. I don't know, sijajua, lakini kwa tamaduni ambazo tuko nazo hatuna masinki makubwa namna hiyo. Huku ni upande wa veranda ya upande wa jikoni. Veranda nani, sinki la choo linatumia almost ni milimita 500 ambayo ni sawa na nusu mita. Kwa hiyo tunatumia mita moja kama eneo ambalo utaweka sinki la choo, sawa. Lakini kama choo vyoo hivi vina jumla ya mita mbili, mita mbili. Kwa hiyo kunakuwa kuna mita moja ya sinki na mita moja nyingine kwa ajili ya shughuli zingine ambazo zinaweza zikafanyika kama kuoga na vitu vingine vinavyofanyika huko bafuni au chooni. Huu ni upande wa choo cha master kama unavyoweza kuona, na jengo letu hili ni la kisasa na jengo linavutia kwelikweli. Unaweza kuona hapa, hii ni tunarudi kwenye veranda yetu upande wa mbele wa nyumba yetu. Na kama unahitaji ramani hii na ramani zingine nyingi, basi usisite kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Nenda huko search Makazi Mpanda, utatupata kirahisi sana, utaweza kuona kazi zetu, kwa sababu tunaweka ramani hizi nne katika mitandao mbalimbali kila siku, lakini YouTube tunaweka video zikiwa na maelezo kama hivi ambavyo unakuwa ukisikiliza. Kwa hiyo nikusii tu endelea kuwa nami na endelea kufuatilia Makazi Mpanda. Karibuni sana, karibuni sana, karibu sana na asanteni pia kwa kunisikiliza. Lakini kwa wale ambao mnapatikana mkoa wa Katavi, kama unahitaji kiwanja, hakikisha unatafuta Dalali Mpanda, kwa sababu Dalali Mpanda wao wanahusika na viwanja. Wanauza viwanja na viwanja vyao ni viwanja vilivyopimwa, viwanja visivyokuwa na makando kando, visivyokuwa na shida wala tabu wala migogoro ya aina yoyote ile pale. Hakikisha unatafuta wao, utapata kiwanja chako, kiwanja kinachokufaa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Hi guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mwanaisha Haruna, natokea mkoani Katavi. Niko hapa kuwafikishia habari njema kwamba kuanzia leo sisi Makazi Mpanda tunaposti kazi zetu kwa kupitia chaneli yetu ya YouTube inayotumia jina la Makazi Mpanda. Kila siku tunaposti video nne, hivyo basi inakupasa usubscribe chaneli yetu, kisha subscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kila siku kupata kazi zetu. Karibuni sana na.